Dayna Nyange, mambo.
Poa.
Umependeza.
Thank you.
You really really looking good. Nini siri ya urembo?
You too. Kusali.
Una glow.
For real?
Yes.
Oh, thank you.
Yaani nakuona umependeza sana.
Jamani, asante.
Kwa mwezi tunatumia shingapi kuzingatia tu uso?
Sasa uso usiweke kwa mwezi, maana nikienda hivi kununua, si unajua skincare ukinunua unatumia labda miezi 4 5 ndio inakuja kuisha. Kosa uso uweze ukasema kwa mwezi.
Kwa hiyo lakini kwa hesabu
Ila pia I don't do makeups. Napaka tu lip gloss na lip liner. Basi.
Kuna mwenzako nilimsikia anasema yeye skincare tu zinagharimu zaidi ya milioni 5.
Skincare ni bei ghali, lakini sijui, labda mimi sijui. Skincare ni ghali lakini. Sasa si unajua skincare zinatofautiana. Mimi yangu inaweza kuwa shilingi fulani au shilingi fulani, lakini skincare kama skincare ni bei ghali.
Yako inafika milioni?
Haifiki milioni.
Wewe umeamua kuwa mkweli mwezi wa Ramadhani.
Sio mwezi wa Ramadhani, sio kwa sababu ya mwezi. Mimi ni mkweli tu. Sasa kwa nini kudanganya? Sababu nikwambia sikwambii. Kwa sababu nikwambia sikwambii, kwani utanichapa?
Hapana.
Yeah.
Aya, tumeona umefanya kazi na Harmonize, ngoma inaitwa Leo. Video imefanya vizuri sana, especially nikisoma hata baadhi ya comment zinafanya mwa, umefanya kitu kizuri sana. How was it kufanya kazi na Harmonize?
It was very simple working with him. Ila kuwa vixen sio rahisi. Ila yeye ni rahisi.
Kufanya kazi na Harmonize ni rahisi.
Mimi alikuwa ananisaidia sana kwa sababu mimi sijawahi kuwa vixen, kwa hiyo alikuwa ananitreat kama kweli mtu ambaye hajawahi. Kwamba ananielekeza, nimefanya hichi, fanya hichi. Hapa mbona hujachangamka, changamka hivyo. Kwa hiyo zilikuwa zinanisaidia.
Haikukupa ugumu wewe kufanya kazi kwa sababu nimesikia unasema kwamba ni mara yako ya kwanza kufanya kazi ya video vixen, lakini pia ni mara yako ya kwanza kufanya kazi na Harmonize. Haikukupa ugumu kidogo au stress before kufanya naye kazi?
The stress before was there. Yaani mimi nilikuwa napiga hadi marafiki zangu wa karibu, naambia jamani mnaonaje? Hapa nishapokea hadi hela nishaanza kuila. Lakini bado I'm still finding confirmation kwa some of my friends. Kwa hiyo before stress nilikuwa napata. Hata ile nilivyomaliza tu kushoot kama Harmonize anakumbuka, nilimfuata nikamwambia I thought today would be the hardest day of my life, lakini you've made it easier. Thank you. Hivyo ndo nilimwambia kwa sababu ni kweli. Yaani mimi nilikuwa naogopa ile siku nimeamka kwanza asubuhi nina butterflies. Lakini yeah, tukashoot tukamaliza.
Na ikawa rahisi kabisa.
Exactly.
Baada ya kufanya video na video kutoka, nikaona Mwijaku naye akatia neno kuhusiana na ile video yako. Uliona kwanza hiyo post yake?
Nimekuja kwenye kwa sababu sijui jana nilitumiwa. Jana sijui. Sile anasema sijui Kajala anamruhusuje kufanya.
Anasema yeye Kajala amewezaje kumruhusu?
Jamani, lakini sisi Kajala. Harmonize anaweza, wewe unaweza ukatoa ukafanya kazi ya kuonekana in public without telling your boyfriend. You can't.
Hapana, yeah.
Kwa I feel like sisi Kajala lazima ameshaonyeshwa hiyo video na Harmonize. Kwa ndo maana pale Harmonize alimjibu sasa angeitoaje bila wife kuona, of which is true. Sasa angeitoaje bila wife kuona?
Lakini kwa upande wako wewe ulikuwa mkweli yani. Ungeruhusu mpenzi wako afanye hivyo?
Kufanya nini?
Kutoa video kama hiyo ambayo watu wengi wanahisi kama inakuwa kasi kidogo.
I don't see anything bad kwenye ile video.
Huoni kabisa?
Sioni kwa sababu yaani natamani mwe mnaona shooting environment inavyokuwaga. Hata mkiwa mna shoot unaona. Yaani huko nyuma kuna watu kama 20. Yaani you can't do anything stupid there. Kwa hata kama kuna labda video inaweza ika-initiate mtu kufanya vitu fulani na mtu. Of which to me it's different. Mimi eti hauwezi ukaniambia eti kwa sababu tumeshoot tufanye kitu fulani because tumeshoot. It doesn't make sense. I'm a very strict woman. Lakini mtu anaweza akafanya tu ujinga bila hata hiyo video. Yaani mtu anaweza akafanya chochote bila hata hiyo video kuwepo. Kwa hiyo I don't feel like the video should be the problem.
Watu wakawa wanajiuliza eti kwa sababu mpaka Mwijaku amefikia stage ya kusema hivyo, labda Kajala labda na yeye pia alireact, kwa sababu anajua Kajala ni mtu ambaye
Mimi Kajala simjui, nishai kumuona nahisi once twice, simjui, lakini mimi naonaga kama she's a very good and straight woman. I feel like kama ile video ingemkera asingeruhusu Harmonize aitoe, au hata kama Harmonize angeitoa labda angeniambia like, au kama angekuwa anahisi kitu angeniambia.
Labda kuna sini zingepunguzwa.
I don't feel like exactly. I don't feel like eti ataona kitu ako sawa amwambie Mwijaku. Ile tu ni assumptions za Mwijaku. And yeah, nothing is wrong about that video and nothing is going on between me and Harmonize. You guys should stop asking me questions about sijui Kajala, sijui na don't.
Haja kutafuta kabisa Kajala.
Kwa nini sasa nitafute? Yaani mimi najua kuna vitu vingine sijui kwa nini mnaniambia.
Tunajua.
Kwani yani I feel like it doesn't make sense. Yaani akinitafuta anasemaje sasa?
Anasema labda kuna dalili hivi za kumchukulia.
Hamna bwana.
So neno moja kwa Mwijaku ambaye yeye ndo ameyazua haya.
Hey, mimi neno moja kwa Mwijaku.
Yeye ndo kayazua haya kusema kwamba kwa nini Kajala
Mimi sijui, sina hata cha kumwambia. Sasa mimi namwambia nini Mwijaku jamani?
Aendelee tu na content.
Mwijaku unajua uwaga anaongea kitu anachojisikia. Kwa hiyo kama hicho ndo amejisikia fresh, lakini Kajala she's not worried kwanza. She's okay, Harmonize is okay, I'm okay. Ile video sio ya kwangu, ila mimi nimeifanya. Kwa Harmonize kama angekuwa hajaifurahia, wameona itamletea shida, isingekuwepo hata bado iko mnaiona.
Una mpango wa kuendelea kufanya video vixen kwa sababu hii ni kazi yako ya mara ya kwanza?
It depends. It depends na nani approach anakujaje. What am I getting after doing the video? Ila sijutii kuifanya hii niloifanya.
Hela. Sasampa.
Exactly.
Ziongee. Ili kumpata Anna Nyange inabidi vitu gani watu wazingatie ambao wanataka Yes, kwenye kazi.
Kumpata kwenye kazi? Kuni DM tu. Mimi nasoma DM zangu zote. Yaani mimi kila baada ya dakika, yani hapa hivi nikishika tu simu naingia Instagram naangalia DMs.
I mean vigezo vya mtu kupata, labda azingatie nini, azingatie pesa.
Amna, wewe niletee tu proposal yako ya kazi tufanye. Mimi sasa ukiniambia hivi kama ndo tukubaliane yani. Sio lazima uwe na mamilioni, it depends with kazi yenyewe ni ipi. Unaweza ukanipa kazi ya kupost kitu, posting afu nikwambia labda milioni 5, it doesn't make sense. You just approach me, msiogope kuni approach. Mimi ni strict lakini muelewa.
Hapo kwenye strict hapo. Kuna mtu mmoja nikamsikia, Anna Nyange yule ukifanya naye kazi yuko very strict, yani ni mtata.
Ah, utata na strict hivyo ni vitu viwili tofauti. Utata ni msumbufu na nini. Mimi ni strict yani Yes, yani it's black black blue blue.
Umenyoka.
Sitaki yani eti sijui imekuwaje ikashoot. Ah ah. Mimi ni mtu mkubwa. I'm above 18. I feel like you have to be straight with me. We don't waste time here.
Tunaona upo kwenye upande wa uigizaji, kwa wasiofahamu, upo kwenye upande wa uigizaji lakini pia saizi umeingia kwenye career nyingine hii, japo ni career moja tuseme, lakini upande tofauti. Unawezaje kubalance sasa huku uigizaji, huku video vixen, huku biashara zako?
Naweza. Sasa Vixen jamani, kama ile video tulishoot for a day. Kwa I don't feel like siku moja inaweza ikanifanya nishindwe kufanya vitu vyangu vingine vyote. Mimi kwa balance naweza. Afu wanawake jamani, sisi tunakuaga na multi-purpose tu. Yani sisi we are just multi-purpose.
Sio shida zako.
Eh, mimi kwa balance naweza. Mimi si mtafutaji bwana.
Kuna moja ya video niliiona kuhusiana na mwanadada ambaye ni mwimbaji wa mziki Dayna Nyange. Nadhani unamfahamu, nyinyi wote ni akina Nyange.
Eh, namfahamu.
Yes. Ali post picha zake ameolewa na mzee, watu wakaanza kusema oh, Dayna Nyange kaolewa.
Mimi mzee?
Kuna picha zinaonesha
Kwamba yule ni mzee?
Kwamba ni mzee, watu comment zinasema kwamba oh, Kwa upande wangu sasa unajua kila mtu anaweza akalitamani uzee wa mtu.
Umemwona yule ni mzee? Sasa Nakuuliza, wewe umemwona yule ni mzee?
Tukiachana na mimi sasa tuje kwa waja kwanza. Watu wanasema kwamba kaolewa na mzee. Mimi natamani kufahamu kwa upande wako wewe.
How is that their problem? Au watu yani hiyo ina yani ehe, niambie unachoniuliza.
Mimi ninachotaka kujua kwako, sasa hivi Anna Nyange kwa ajili ya sijui mpenzi wako ni saizi ni mpenzi gani, lakini hauna, uko single.
Yeah.
Very very single.
Yeah, very very single.
Kwa hiyo jimbo liko wazi, linahitaji mgombea au
Alihitaji mgombea. I'm good.
Oh?
I'm okay, yani I don't need a person right now.
Kwa nini?
Napumzika jamani.
Umechoka kiasi hicho?
Sijachoka, yani najipa tu ka break kidogo nione hivi mtu akiwa single inakuwaje? Kwa sababu I don't remember when was the last time I was single. I feel like this is the first time kwanzia nianze mambo ya mahusiano.
Kuna utofauti gani ukiwa single na ukiwa kwenye mahusiano?
Ukiwa single unakuwa mpweke.
Kwa hapo wewe ni mpweke.
Kuna muda kiupweke kinakupiga, you be like, "God, why? Kwa nini mimi?"
Why me?
Hey, you just feel like maybe I could be with my person right now. Lakini ukiwa single unafanya vitu vingi sana vya kukusaidia kama kushoot video. Kama video ningeshoot sasa ningekuwa na mpenzi asinge, yani unajua kuna vitu vina yani hata angekubali angechukia, si no? Lakini kuwa single sio kitu kizuri, of which I wanna give myself huu mwaka kidogo niwe tu single nione.
Mwaka mzima Anna. Like really?
For real, for real. Nataka nimalize mwaka mzima nikiwa single. Mwakani ndo nitaanza sasa kuwajibujibu watu message wanaonitongoza.
Ah ah. Kwa sasa hivi DM huzijibu kabisa.
Za kutongoza sijibu.
Unaweza ukakosa bahati.
Kama bahati ni ya kwangu tu, hata ikipishana na mimi sasa hivi itakuwepo tu, au maybe I'll get another one bigger than that. Nataka tu yani, sitaki kuruka phrase ya being alone.
Mtu akitaka kusema labda saizi nataka kumuoa sasa, nataka nimuoe Anna Nyange, inabidi vigezo vyake viweje?
Ani convince tu. Ani hii perception yangu.
Auangalii umri, auangalii pesa.
Mi sina type. Siangalii umri, sijui weupe weusi, sijui. Mi sinaga tu type kuanzia nianze mambo ya kudate. Kwa I feel like mimi natakiwa yani uniconvince na unifanye nijisikie vizuri when I'm mimi unajua yani I'm like a shell. I have a lot of shells. Kufika kwenye the real me, it's not easy. So I want that person who can make me feel that way. Nijisikie kwamba sasa this is like I can be myself when I'm with you. Kwa ni convince tu. Kini convince nishawishi.
Ya, lakini ndo mwaka mzima upite ndo.
We mtu anaweza kunishawishi sasa hivi. Mimi nimejiwekea kwamba I wanna know, I wanna like be single for this year nione, kwa sababu sijawahi kweli kuwa single.
Yeah. Hujawahi.
Kwanza nianze mambo ya mahusiano. This is the first time. Kwa I wanna, nataka tu nione.
Na experience yake imekuwa nzuri kidogo mpaka umesema unafikisha mwaka.
Hiyo sasa nilisema kabla sijaanza kunani, lakini upweke.
Upweke ndo unakuumiza.
Yaani narudi hapo hapo, upweke. Kuna muda yani you feel like you just be lonely. Kupata mtu ni raha, lakini sasa yani watu wanachanganya, yani men are not straight. Mtu anaweza kutongoza kumbe ana mahusiano, of which wakati unaweza tu ukanitongoza ukaniambia una mahusiano, mimi nijue
Upande gani?
nikae kijanja, yani nikae kwa password. Sasa mtu unaanza kumpenda, unamfurahia, kumbe that person has another person.
Kumbe ana mtu wake.
Kwa hiyo unaumia tu. Sasa sijasema nimeumizwa, mimi sijawahi kuumizwa na mapenzi kuanzia nizaliwe. Lakini naogopa.
Okay, hivi unaamini kwenye kuwa independent woman?
Naamini yeye, lakini pia sio kitu kizuri. I don't feel like there is a woman who loves being independent. Hamna. Lakini independent women wapo. I'm independent too, like no one helps me in anything kwenye maisha yangu sasa hivi.
Kabisa.
No one. Na sipendi. Na sitaki kuitwa independent woman. Independent women wapo. Na kuna wengine hadi wana motivate watu, but I don't feel like it's okay motivating a person kuwa independent. Kila mtu anahitaji mtu, sasa wanawake, either you feel like that person is beautiful or not, as long as that person is a woman, anatakiwa kuwa dependent kwa mtu.
Kuna mtu akaniambia Anna yuko very emotion sana, yani kitu kidogo tu anajisikia kulia. Ni kweli?
That is true. That is true. I'm strict. Ni ngangari hivi ukiniona, but deep down when I just be mwenyewe hivi, I be solo. Kitu cha kawaida kinaweza kikaniumiza. I notice things. Yani unaweza kufanya kitu ukahisi I didn't notice. Yani ninagundua vitu haraka. Ndio maana sasa naona yani pia ndio maana pia siwezi kujihusisha na watu wengi. Marafiki zangu ni wale wale. Mimi sina rafiki mpya kwanza. Sina rafiki mpya. Marafiki ambao nakutana nao da, yani hata rafiki watano. Sipendi kujihusisha na watu kwa sababu yani I'm like
Uko very emotion. Hutaki stress.
sitaki stress. Mimi siruhusugi stress kwenye maisha yangu. If you stress me, we are done.
Unaamini kwenye BFF?
Yeah, yes. Kuna watu mbona na BFF wao.
Wewe unaye?
I don't, naona kama ni mkubwa kumuita mtu BFF sasa hivi. It's either you're my friend, wewe ni familia, close friend. BFF ni kweli zamani tulikuwa tunaita na BFF, BFF. Lakini BFF sasa hivi best friend forever, yani hilo neno watu hawalichukulii kama best friend forever. Wanalichukulia very light. Yani mtu anakutana mtu kesho BFF wangu. Best friend forever, that's a very huge word. Kwa I don't feel like I want to use that word again kwa sababu watu wanalichukulia poa. But I call you family, I'll call you my close.
Watu wetu wanasikia wanaogopa kuwa na ma BFF kwa sababu ma BFF wanawachukulia mabwana, wanawaloga.
Mimi sijawahi kuchukulia bwana bana na BFF. Kama ashawahi, mimi sijawahi ku notice. Kwa nini kwanza unampa rafiki yako space ya kuwa close na bwana wako au kumjua sana mpaka I don't know.
Si ni rafiki una feel kumweleza chochote?
Ila maisha ndo nasema, yani maisha hayanaga formula. Unaweza usimwambie chochote na bado ikatokea, yani sijui. Lakini mimi I'm blessed with marafiki wazuri. If there is any friend of mine ambaye anakuwa rafiki mbaya, basi anatumia nguvu nyingi sana kunionyesha kwamba ni rafiki nzuri, kwa sababu mimi I notice things. You know, you might do a simple thing feeling like I didn't notice, lakini mimi nina notice. Na naweza nisikwambie, lakini naona tu huyu sasa hivi nimweke kwenye engo fulani. Kwa marafiki zangu mimi ni marafiki wazuri na ninawapenda sana jamani, my friends.
Aya, big shout out kwa marafiki. Swali la mwisho, kitu gani ambacho kilishawahi kukuumiza sana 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 kwenye career yako?
Viatu vinaniumiza.
Pole pole pole. Na unatamani na ukasema kabisa hichi kitu kiliwahi kuniumiza na huyu mtu aliwahi kuniumiza sitawahi kuja kumsamehe.
Kwenye career. Hivi unajua mimi nimeanza kuigiza mwaka jana.
Mwaka jana ni mrefu.
Sasa mimi Mungu ananisaidia nafanya kazi na watu ambao yani I'm very comfortable with them. Kuna ile pale director Abu. Abu mimi nikutana naye kwenye kazi. Alikuwa director. Lakini after kazi sasa hivi unaona anani invite kwenye interview hapa. Yani I'm blessed. Mimi ni mtu mzuri. I feel like mimi ni mtu mzuri. Kwa hiyo I attract watu wazuri. So the people who nimesha kufanya nao kazi au ambao they are close to me ni watu wazuri pia. Kwa mimi sijawahi kupitia changamoto kwenye kazi hadi nikasema, "Hey, hii changamoto sasa Mungu wangu sijui nifanyaje."
Ukiachana na kazi, kwenye maisha tu.
I have very few friends. Most of the time I'm alone. Yani most of the time mimi I'm alone. I just be with my friends mara chache, yani tuseme 90% of my life mimi huwa niko mwenyewe. Kwa mimi sichangamani. Kwa hata kama watu wana changamoto I don't notice.
Tuko kwenye mwezi wa Ramadhani lakini pia mwezi wa Kwaresma. Ni kitu gani ambacho Anna Nyange amekipunguza ama ameacha kabisa?
Going out nimepunguza. Going out, like going outside. Mavazi, tuna mimi sio Muislamu lakini nimejistiri sasa hivi. Kuna nguo mimi siwezi kuvaa, yani si feel comfortable eti watu unapita sehemu watu wamevaa majuba, watu wamefunga, alafu umevaa ki crop top na nini. Kwa sababu mimi my body is noticeable. Yani mimi naweza nikavaa nguo ya kawaida lakini nikipita hapo everyone will look at me. Kwa sasa huu mwezi I just decided to dress hivi ili nisiwakwaze wale ambao wana imani zao.
Kuna watu wakasema eti Anna Nyange kanenepa sana bwana, apungue.
Kunenepa ni kweli nimenenepa. Ila sio sana ya kusema eti sana. Na nitapungua very soon. Nahisi huu mwaka kabla hujaisha nitakuwa na very different and good body.
Okay, thank you for your time.
Ukiwa single lazima unenepe.
Ah.